Na niseme kwa majonzi, kuna Wakristo wengi wana uhusiano na Yesu, ila amini nalokuambia hawamjui. Niseme mfano tu rahisi utauelewa. Naamini wote mliokuwepo hapa, hata wale ambao mmeoa kabla, si mlikuwa mjaoa kabla eh? Umewahi kuwa na mahusiano na hivi tusemeje, dunia ya leo vijana wanasemaga demu, ndo wanavyosemaga sio mimi, ni vijana. Umewahi kuwa na mahusiano na binti ambayo kiukweli umfahamu ila unampenda na mna mahusiano, lakini kumjua exactly yeye ni nani umjui, ila wewe unachojua nimempenda, liwalo nalifanyeje naliwe. Yohana sitaki kumsema sana, lakini kilichomuumiza zaidi Petro, anasikia Yohana yuko gerezani, Yesu haongelei na hana time na anaendelea na maisha mengine. Alafu kumbuka huyu huyu Yesu anamjua jinsi Yohana alivyomsema vizuri na palia Yohana alivyotendewa, na akajipima na yeye akiwa na Yesu. Hapo Petro akasema na vitu vingi vya kufanya. Maana sijui kama na wewe umejiuliza kama Yesu angalikuwa mtu mwema. Unajua kipindi Yohana anatuma ujumbe kwa Yesu, kaniulizieni ni yeye au mwingine, tayari alikuwa amekaa gerezani mwaka mzima. Na Yohana analetewa taarifa na wanafunzi wake, anaambiwa hivi, wakati tunaingia kwenye lango la Yerusalemu, mama mmoja mjane alikuwa mtoto wake amekufa. Yesu alipofika akawasimamisha ule mkutano, akamshika yule mtoto, yule mtoto akafufuka. Alafu anaendelea kuhadisiwa, basi unamfahamu yule jamaa mfupi nyundo yule, anasema Yesu alikutana naye akamuita kwa jina. Yohana akipima maisha aliyoishi yeye, akimwangalia Yesu na changamoto alizonazo, ndipo naye mashaka yakamuingia, akatuma ujumbe. Bora Yohana. Petro ndo akasema hapa kuna kuaibika. Huyu mwenzetu wa kwanza, wa pili ni nani? Petro akamfata Yesu na akamchana live. Ambia Yesu, nakupenda ila endelea na nini? Endelea mtu wa Mungu na maisha yako, kaa mbali na nani? Na unajua Petro ana mvuto kwa kusema hivyo, alivyoondoka Yohana huyo nyuma ya Petro, Yakobo nyuma ya Petro, Andrew nyuma ya Petro. Yesu akapoteza wanafunzi wangapi? Wanne. Nisikilize, katika 12 wanne wakaondoka. Na mi wakati najifunza peke yangu nilihamia upande wa hawa wanne. Na nasema ukweli kabisa. Unajua nilianza kujiuliza, hivi dunia ya leo unaweza ukaambatana na mtu ambaye hana kwake? Alafu anakuambia hivi, usiofu, nyumbani kuna ye mwenyewe haji, yani eti mkifika sehemu mmepumzika usiku, naye ndo anafungua zipu yake anatoa mafuta mgando, na nyinyi mnaomba, naomba kidogo Yesu, na wewe chote humo ujipake. Alafu eti huyu ndio unajua kuna wakati tusio wanafiki. Mimi nikijiweka kwenye position ya wanafunzi nasemaga ukweli, Yesu angenijua mimi ni nani. Lakini niliporudi upande wa Yesu baada ya kumjua ni nani, nikawa nasema mbona Yesu mvumilivu hivi? Hivi Petro ananiambia maneno mabaya, anaondoka na wanafunzi wangu wengine watatu, na mimi ni Mungu katika mwili wa kibinadamu, nikisema kufa unakufa. Ningemwacha Petro? Na nisingemuua, ningemuua kwa maumivu. Ningeanza tu kichwa ama sehemu yake, rudi miguuni, miguu panda juu. Yaani ningemuua Petro taratibu kwa uhakika, kumuonyesha kwamba aache dharau. Lakini kuna mkaka mmoja nimseme kwenu, ukimpenda na wewe nenda kamsome. Mwanahistoria wa Kiisraeli anaitwa Josephus. Zamani nilikuwaga nikijua kwamba vyote ninavyovisoma ni yeye ameandika, lakini inasemekana sasa hivi ana niiteje, sijui kampuni, sijui ni library, wako watu ambao wanaendelea kuproduce maandiko yake mpaka sasa tunavyoongea. Ni mwanahistoria mzuri ambaye hata Ellen G. White amemkoti kwenye kitabu cha Pambano Kuu. Ukisoma mji wa Yerusalemu unavyoelezwa pale Yesu aliposimama akalia machozi kuulilia mji wa Yerusalemu, yale maelezo anayoandika Ellen G. White aliyakoti kwa huyu mwanahistoria. Huyu mwanahistoria anasema hivi, Petro alivyoona muelewi Yesu akaondoka. Lakini angalia kitu kizuri, wakati Petro ameondoka, Yesu na peke yake akiacha wanafunzi wachache waliobaki naye, akapanda juu ya mlima kuomba. Nisikilize vizuri, anaenda kuomba kwa ajili ya wanafunzi wanne waliomwacha. Sikiliza vizuri rafiki yangu. Petro alivyotoka pale wakaenda baharini kuvua. Natamani sana nipaseme vizuri hapa. Yaani wamemwacha mwenye samaki, wameenda kwenye samaki wake. Nani kanielewa? Haleluya. Wamemwacha mwenye samaki wakimdharau na kumuona asiyefaa, hana mbele hana nyuma, ila wameenda kwenye samaki wake. Ninahisi, sijasoma sehemu, nahisi Yesu akiwa mlimani anaomba akaita, nyie samaki wa Galilaya, amieni mto Frati. Nisikilize unielewe. Na ndio maana walivua usiku kucha hawakupata hata uchafu wa bahari. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, ndio maana nasema mbele yako kwa herufi kubwa, wengi wa binadamu wana Yesu ila hawamjui ni nani. Wamemwacha mwenye samaki, wakati wanaenda kuvua mwenye samaki wake kawahamisha. Watu vua usiku kucha, wanaamka asubuhi hoi, wako ufukweni wanaosha nyavu huku wanaambiana, Mungu sio binadamu, kama vipi tutajaribu tena leo. Na wakati wanazungumza hivyo, kwa mbali wanamuona Yesu anakuja. Hii nayo ninahisi, sijasoma sehemu, nahisi Petro anawaambia wenzie, oya, msimamo ule. Mnamuona jamaa anakuja ule, msimamo ule ule. Hapa haendi nani? Mwanahistoria huyu anaelezea, anasema Yesu alipofika kwenye ile ufukwe hakwenda walipo, akajilaza. Wakati amejilaza, unajua huyu jamaa alikuwa ni maskini lakini mwenye umaarufu mkubwa sana. Akiwa sehemu watu hawaiti, wanaenda wenyewe. Ndani ya muda mfupi watu wakajaa. Yesu akaanza kuhubiri. Ninahisi, sina uhakika, ninahisi, wala usinukuu sehemu. Petro alipomwangalia Yesu anafundisha wale watu neno la Mungu, Petro nahisi akasema, yani wangemjua huyu jamaa wasingepoteza muda naye. Nahisi yani huyu hey, umewahi kujua maisha ya mtu jinsi alivyo, alafu ana porojo nyingi, ana uwezo mkubwa wa kushawishi. Yani hana hela lakini akiongea ana hela. Yani anaweza akakupiga saundi ukaja kushtuka wakati ushaelewa na usha. Yani Petro anapomwangalia Yesu anafundisha, na hisi anamwangalia alafu anasema moyoni, yani wangemjua huyu jamaa, wangemjua hapo alipo ana kabegi kake tu na kanzu pea ngapi na vimafuta vya mgando, hana kwake. Watuulize sisi tumetembea naye mwaka, tunamuelewa. Na Yesu alivyoona watu ni wengi wanamsonga, ikamlazimu amsogelee Petro amuombe chombo. Ninahisi wakati anaenda kwa Petro, Petro kimoyomoyo anasema we njoo tu, lakini hapa upati roho za kizembe. Na Yesu alipofika kwa Petro akamwambia hivi, naomba nitumie chombo. Petro akamruhusu aingie, akamsukumia chombo kidogo ndani ya maji. Petro anaendelea kuosha nyavu ili muda uende akalale, ajaribu tena bahati ya usiku. Wakati Petro anaosha nyavu, Yesu akiwa juu ya chombo anawahubiri watu. Alipomaliza kuwahubiri akamgeukia Petro. Nenda usome kitabu cha Luka 5 fungu la kwanza, la pili, la tatu mpaka 11. Nitumie muda vizuri nisimulie. Wakati anamgeukia Petro anamwambia hivi, Petro, twende katikati ya bahari tukavue. Wavuvi mliokuwepo hapa, unapataga samaki katikati ya bahari? Hem, nisome niseme vizuri. Unajua Petro ameanza masuala ya baharini akiwa na miaka 8. Yesu professional yake ni Zaburi, Mwanzo, Kutoka. Lakini huyo ni Yesu. Lakini Petro professional yake ni baharini. Anaijua bahari, akijipimisha na Yesu anamuona Yesu ni dogo tu. Anaambiwa aende katikati ya bahari akavue. Yani sijui, lakini nahisi, na ndio maana Petro alijibu hivi, usiku kucha tumekosa, ila kwa neno lako. Haleluya. Ila kwa neno lako ngoja twende. Yani alisema hivi, wewe ni king'ang'anizi sana.
Ili yaishe tu. Oya, kina Andrew, twende tu ili wafanye nini? Nisikilize nikwambie kitu. Ninahisi wakati wamekaa kwenye mashua wanaelekea katikati ya bahari, ndipo wakati mwenye samaki wake aliwaita. Haleluya. Sijui mnanielewa ninachokisema. Yaani Yesu amekaa kwenye chombo anaita, sikiliza, sio anaenda katikati kufata samaki, ila tu Yesu alichagulia wakavulie katikati. Maana alijua tatizo la Petro, akawa anahitaji Petro amuelewe Yesu ni nani. Kwa hiyo hawaendi katikati wakakutane na samaki, ila wanaenda katikati pamoja na samaki. Hebu msiniwekee limitation, tuna uhuru wa kufikiri. Hebu niache nifikirie. Na Yesu wakati chombo kinaenda, Petro akaanza kushangaa mbele ya chombo kuna vile visamaki vina sifa, vinajirushaga. Chupwa. Mnavifahamu ninyi watu? Na Yesu wakati wanaenda huku moyoni Petro anasema ngoja tu twende akaumbuke. Mbele anaona kasamaki chupwa. Anamwangalia Yesu na okay. Haya, ngoja twende. Ghafla tena kasamaki chupwa, na ulimwambia Yesu usiku kucha tujapata hata huyu. Umewahi kumuongopea mtu alafu uongo ukianza kudhihirika sura yako inavyokuaga mkiangaliana naye? Unajua unaweza ukamwamkia mtu ambaye ulishamwamkia, eh? Yaani ukimwambia shikamoo. Kwa nini? Kwa sababu ya haya ya uongo uliousema. Walipofika katikati wakatupa nyavu, Biblia inaniambia walipata samaki wengi, hata wakawaita na wanafunzi waliokuwa umbali wa mita 100, ambao si mwingine ni Yohana na kaka yake Yakobo pamoja na baba yake. Najua mnamfahamu baba wa hao watoto wawili. Lakini nenda fungu letu kuu tulilolisoma leo. Linasema hivi, 5 fungu la 8. Linasema hivi, 5 fungu la 8 inasema, Simoni Petro alipoona hayo, cha kwanza alianguka magotini pa Yesu. Ha! Cha pili akisema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye nini? Hili neno limeandikwa Kigiriki, linafanana na neno lililoandikwa Kiebrania katika Isaya 6 fungu lile la 5, ambapo Isaya anasema hivi, ndipo aliposema ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa si yeye Petro asivyofaa. Mbakia pointi hiyo ya Ukristo wako, ndipo Yesu huanza mambo maishani mwako. Mimi naogopa sana wale Wakristo tunaotosheka na Ukristo tulionao, wenye mazoea ya dini ya Kisabato, wenye kuijua, kuihadisia na kuisema, lakini kiukweli bado hatujapata nafasi ya kusimama mbele ya Yesu tukauona ubaya wetu. Nisikilize vizuri, anayeuona ubaya wake ndiye anayehitaji msaada wa kweli. Hebu niseme mfano. Kuna neno linatumika upweke, upweke. Mwanamke Msamaria alijisikia mpweke sana. Na Yesu, unajua upweke watu wengi wanautafsiri vibaya. Wanazanigi eti upweke unajazwa na watu wanaokuzunguka. Sio kweli. Upweke maana yake ni moyo wa mtu kuwa wazi. Na moyo wa mtu haujazwi na jamii inayokuzunguka. Na ndo maana mwenye upweke hata awe na wakina nani hawatibu upweke wa moyo wake. Huyu mwanamke Msamaria moyo wake ulikuwa empty. Lakini nakuzia ili wazo, katika upweke unahitaji kuwa na mmoja wa thamani kukaa naye kwenye upweke wako. Yesu alipomuona mwanamama Msamaria ni mpweke, alimsubiri kisimani, na nilimpenda Yesu, hakutaka kusema mabaya ya huyu mama na wanafunzi wa Yesu wakiwepo. Aliwaruhusu wanafunzi waondoke, akabaki Yesu na mwanamke mpweke, mpweke ambaye sasa yuko peke yake, yuko pamoja na Yesu. Na Yesu anamwambia hivi, naomba maji. Mama anamwambia, mnajua we Myahudi. Yesu anamwambia, laiti ungalijua ungaliniomba mimi maji. Yaani Yesu anahitaji kujaza moyo wa ndani ulio wazi. Na mwanamke Msamaria moyo wake ulivyo wazi ufananishwa na Petro.
Moyo uliokuwa umejaa vitu vya hovyo, wenye kumtafsiri Yesu tofauti, na sasa anapomgeukia Yesu anaona ndani ya moyo wake ni empty. Ni moyo ambao unahitaji kitu kingine, na hicho kitu hana kwa kukipata ila kwa Yesu, na kwa usalama wake pasipo yeye kujua, anamwambia Yesu, ondoka kwangu maana mimi ni nani? Yesu alijibuje? Petro, tangu leo hii utakuwa mvuvi wa watu. Haleluya. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, pointi ya kweli ya kumjua Yesu. Petro mwanzoni alimfuata Yesu akiwa anajua ni Masihi, lakini sasa anaanza kumuelewa Yesu ni kila kitu kwenye maisha yake. Nimalizie hichi cha mwisho alafu uone kama kuna watu walikuwa wapumbavu ni hawa. Nenda fungu la 11 uone upumbavu wao. Umefika fungu la 11, angalia upumbavu wao. Haki ya nani? Ni wapumbavu. Fungu la 11 linasema hivi: hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha wakamfuata. Wana akili timamu hao? Hamjanielewa. Yaani jana usiku walikosa samaki, asubuhi wameenda wamepata samaki, wamejaa kwenye mavyombo yao. Wakifika ufukweni wanaacha misamaki. Na huyu Yesu aliwaambia twendeni tukavue nini? Lakini wakifika ufukweni wanaacha misamaki yao, wanamfuata nani? Hivi nani alivuliwa samaki? Wanafunzi. Nakwambia kwa herufi kubwa, mwanadamu kupotea asiuone ufalme wa mbinguni sio kwa sababu Yesu hakustruggle, kwa sababu uliamua. Hebu muangalie kama kuna mwanaume duniani anajipendekeza. Yesu anajipendekeza. Ngoja niseme vizuri uone anavyojipendekeza. Adamu na mkeo wamekula tunda, alafu Yesu anavyojipendekeza anakuja kwenye bustani ya Eden. Wewe ungeenda? Ngoja nikwambie vizuri, ukiwa na muda nenda kasome kitabu cha Spirit of Prophets Volume 1. Ile chapter inayosema temptation, eh? Anguko, the fall, anguko. Inasema kabla shetani hajaenda kwa Adamu na mkewe, eti Yesu mwenyewe aliongea nao kuhusiana na kujaribiwa kwa kupitia mti. Malaika walitumwa wakaja wakawaeleza na wakawaonyesha kwamba Adamu na mkewe, shetani atakuja na atawajaribu kwenye mti huu. Na Adamu na mkewe wanawaambia malaika msiofu, na wakaimba nyimbo za sifa. Malaika wakaondoka kwenda mbinguni, shetani akaenda akawajaribu wakaanguka. Ungekuwa we Mungu ungeshuka? Mimi nikiwa mbinguni tu ningeita Adamu, angeitika tu, hey, umekula ujala. Angalia Yesu anavyojipendekeza. Adamu anajibu hivi, mwanamke uliyenipa. Maana yake mwenye matatizo ni we Mungu. Usingemuumba huyu mwanamke mimi nisingefanyeje? Mimi sitakagi hizo shida, mimi nakuua tu, naumba mwingine. Mimi ndio Mungu. Naita tu mbinguni, Adamu umekula ujala. Oh, mwanamke uliyenipa. Adamu kufa. Tena kifo cha uchungu. Ti chini anakufa. Namgeukia mwanamke. Mwanamke angesema tena nyoka. Naambia mama umekula ujala. Hey, huyu nyoka kufa. Alafu naumba Adamu wangu wangapi? Wapya. Nawaambia huu mti msile, mkila wenzenu wao. Narudi zangu mbinguni kupumzika. Unafikiri dunia ingeingia kwenye shida? Yaani na unajua ile miili ya Adamu na mkewe ya kwanza nisingeruhusu ioze. Ili wakitaka kwenda kwenye mti tu wakiona ametenda maajabu. Lazima warudi kwa sifa, wasiende kula. Lakini muangalieni huyu Yesu nayemsema kwenu, hajakosea yeye, amekosewa yeye, na bado anajipendekeza kwa wanadamu. Wanafunzi wanne wamemwacha Yesu, anapanda mlimani, analia usiku kucha akiomba kwa ajili yao, na asubuhi Anakwenda kuwahudumia ili awavue. Wakati wanafunzi wanajua tunakwenda kuvua samaki, Baba muumba mbingu na anasema napaswa kumrudisha Petro kwa gharama yoyote. Lakini angalia, wakati Yesu anasema napaswa kumrudisha Petro kwa gharama yoyote, Petro moyoni anaongea hivi, Yesu ni king'ang'anizi. Haya, ngoja twende katikati ya bahari ili yaishe tu, agundue samaki huwa hamna. Hivi roho ya hivyo utahangaika nayo? Niwauzie ili wazo wa Kristo wenzangu, haijalishi una ubaya kiasi gani, sio wewe unayemfuata Yesu, ni Yesu anayekufuata wewe. Na mimi nikuuzie ili wazo, jitahidi kila fursa anayokupa Yesu usiichezee. Huyu Petro, Josephus anasema hivi, mwanzoni wakati anamfuata Yesu aliandikishana na mtu lile limtumbwi lake, aliandikishana na mtu hesabu ya kila mwezi, kwamba oya, mimi naungana na huyu jamaa, lakini huyu jamaa simuelewi. Hii chombo yangu tumia kuvua kila mwisho, kila usiku mpelekee mke wangu pale shilingi elfu ishirini na ngapi? 25. Akakaa na Yesu mwaka mmoja, akaona hapana, huu puzi sifanye, narudi. Lakini angalia mara ya pili. Mara ya pili hakuandikishana, hakukabidhi chombo, na huyu ndio kila kitu. Akaunga tela nyuma. Na ukumbuke ana mvuto. Wakati anaunga tela, Yohana naye anasema samaki, Yesu, Petro naye anaenda hii, we na mimi huko huko. Wote wanne wako nyuma ya Yesu. Ningalikuwa mimi Yesu ninavyotaka sifa, ningepiga hatua zangu 15 afu ningewageukia. Ehe, wapi? Hivi mmeniacha kwa masimango, mmenisema vibaya, okay, nimetumia jitihada, nimewaokoa, lazima nanyi muumie. Yaani ningeuliza, hey, Petro wapi? Aha, Yesu najua, yani sisi tulivyoangalia, mimi naona tu bora tu twende na wewe. Wapi? Lakini muangalie huyu Yesu nayemsema kwako, wakati anakwenda, ninahisi Yesu moyoni anasema, hebu Baba fanya kitu nililolifanya wanielewe na wanifuate. Na wakamfuata. Mpaka leo hii tunawazungumza, miongoni mwao ni mashujaa wa imani. Nikuuzie hili wazo, haijalishi una umbali kiasi gani na Yesu wako, anakupenda. Na nataka nikwambie, you never know, hata siku ya leo ni Yesu yuko kwenye jitihada za kukufanya umfuate. Na habari njema ni Yesu anasema hivi 6:33 Mathayo, kwanza utafuteni ufalme wake na hayo mengine yote. Na angalia, ukiwa na Yesu una kila kitu. Yaani wewe uko na mtu ambaye muda wa msosi ukifika unamwambia tu oya, ananyosha ndio baba mikate hiyo. Yani upo na mtu ambaye hategemei kulima, hategemei kutafuta, ila akisema inatokea. Lakini angalia binadamu leo, na wewe ni shahidi, wengi wetu tungelisimama aliposimama Petro, tukaangalia misamaki imejaa kwenye chombo, tukamwangalia na kijana wa miaka 31 anaenda na hisi, sina uhakika sandrozi zenyewe tu, sandrozi zake zimeshonwa mara ngapi hivi? Ungalipima hivyo, we ungeenda wapi leo? Hebu achana na Petro, umewahi kuchukua muda ukajipima wewe mahusiano yako na mambo yako ya duniani ya shughuli za kila siku, mahusiano yako na Mungu wako wa mbinguni? Umewahi kusimama kati ukajipima wapi unapopapa kipaumbele kuliko kwingine? Mimi nawaambiaga washiriki wangu, unajua kuna wakina mama hapa na wakina baba asubuhi wakiamka saa 11 wanafanya vitu hata viwili kwa wakati mmoja ili awahi kazini. Wakati mswaki huko mdomoni ananyoosha nguo. Lakini siku ya Sabato kuamka kwenyewe anajihesabia kitandani, 1, 2, ikifika 3 anaanza tena, ngoja ya mwisho, 1. Na ikifika 3 hatoki yeye mwenyewe, unatoka kwanza mguu 1. Na yuko, lakini wewe jiangalie siku ya kazi anakurupuka papa, akiangalia saa, Mungu wangu, mswaki mdomoni, nguo inanyoshwa huko, anamwambia Mama Vero naomba nikuniwekee malele. Yani yuko busy, lakini mambo ya Mungu tumeyazalau. Na ndio maana anasema Yesu akiniachia nimshikie, Siku hii nawahakikishia mtakaa kwenye mtanyooka ndani ya siku hii. Umeamka siku ya Jumamosi unaanza kujihesabia moja. Hapo hapo tunasema geuka mende chooni. Na kama ni baba, wakati umegeuka mende chooni, namwambia mkeo, umemwona mwenzio? Cheza na mimi uone. Lakini Mungu nayemsema kwako sio Peter, sio binadamu. Mimi niwauzie ili wazo wa Kristo wenzangu, niwauzie ili wazo. Sikatazi tusifanye. Akamfuata Yesu, na wewe salimisha kila kitu mikononi mwa Bwana. Na hata mambo yako unayoyafanya, yafanye yakiwa kwenye mkono wa Bwana. Maisha tunayoishi sasa ni mafupi wa Kristo wenzangu. Muda si mrefu, mimi napenda kulisema hili neno. Miaka tu 50 ijayo kutoka sasa, nani hapa atakuwa hai? Ni wale tu waliohubiriwa, wale watoto wale. Lakini wewe una 36, ongeza 50, 86 na chips hizi na mayai broiler, utakuwepo? Kwa hiyo hapa tuliokaa wote ni marehemu tu, muda si mrefu. Tena yuko wa kwanza hapa ataanza. Kila mmoja moyoni anasema Mungu niepushie mbali. Utakufa tu. Najaribu kukukumbusha ili unavyopima duniani, nisikilize, haujahekwa duniani ili uishi, umewekwa duniani ili uchague kuishi milele. Tumia muda wako mwingi kumchagua Yesu uishi milele. Na niseme nikihitimisha hivi, haujafika viwango vya kuachwa na Yesu. Trust me, haujafikia. Ngoja nikupe mifano miwili kisha tufunge somo. Si mnamkumbuka Daudi? Daudi aliwahi kulala na mke wa mtu. Wewe umewahi? Sawa, umewahi, sawa. Nimekubali. La pili, Daudi baada ya kulala na mke na mume wa mtu alimuua. Wewe umeua? Najua kuna vitu umewahi kuua, mbu, panya. Eti Daudi kalala na mke wa mwenzie, kamuua na mumewe, alafu msikie Mungu anasema hivi, Daudi ni mtu aliyeupendeza. Samani, Mungu angeomba ushauri ungemwambia nani angefaa muweke kwenye hiyo position? Mimi ningemwambia Yusufu. Unajua Yusufu, ingelikuwa dunia yetu ya leo, ni kijana aliyetoka Tandahimba. Mnapafahamu? Kaja hapa Dar kutafuta maisha. Akiwa hapa Dar kapata bahati, anafanya kazi kwa bosi mkubwa, alafu mke wa bosi. Ungekuwa wewe? Yaani kama nakuona tatubu. Lakini muangalie huyu kijana ni fukara, hana maisha, mfanyakazi wa ndani, mama anamshawishi alale naye, alafu rudi kwa Daudi, ana 400. Ana wake mia ngapi? Katoka kwenye eneo lake la kupumzika la gorofa ya juu, anamuona binti mke wa mtu anaoga, na mumeo alivyompuuzi hakuwezeka bati. Baba yule kwa kumuona, yani kaona binti mmoja kule nje, hapa ndani anao mia ngapi? Hivi kati ya huyu Yusufu asiye na binti hata nayatafuta kweli, na hili baba limfalume likitaka linapata. Hivi yupi alipaswa aitwe huyu alipendeza moyo wangu? Yaani mimi Mungu angeniomba ushauri ningemwambia Yusufu. Kijana wa watu anasimama kwa confidence, anasema hivi, siwezi kufanya ubaya huu nikamko.